Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Ai, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright, hapa hivi ni kwa Pasta Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
Reli mamu. Na uchachao sana joto bado.
Oh, Leo ni leo, leo ni leo, tutauona mpambano, kweli si urongo, ukweli ndio huo.
Hakuna.
Of course, mjomba akishafika mambo mnajua lazima yaende laini vile tu yafaa kuwa. Je, mjomba mbona itisha huu mkutano hivi haraka hivi? Sijui sababu ni zipi. Ladies and gentlemen, karibuni sana to this exciting piece of umbea. I'm your umbea master, ukipenda niita Stano or your umbea master, ama you're watching Pasta Show. Kumbukeni mkishafika hapa hivi, the best you have to do ni kusubscribe, kulike, comment and of course to share. Make sure uko sure kabisa umesubscribe. Na nimemwambia kusubscribe is free, free of charge. Mjomba, shikamoo.
Marhaba, niko salama wasalimini.
Upo salama? Mkutano wa nini huu?
Mkutano huu kwanza, dada yangu huyu, shangazi huyu, ni kama family, mkutano wa kifamili. Na mkutano huu ni katika kusawazisha pale palipojipinda tunyoshe, na pale mtu ambaye alifanya makosa akubali kweli amefanya makosa na aombe msamaha, sio dada zangu eh? Mtu akifanya kosa akimwomba mtu msamaha, hata yule aliyekosewa roho yake inakuwa shwari, inaburudika. Kwa hiyo tumekuja hapa kusawazisha mambo na kurekebisha mambo. Waona, mjomba wangu yuko katika shida, akienda huku anapigwa hivi, akienda huku anapigwa hivi, eh? Na shida yote inatoka sana kwa dada yangu huyu, manake dada yangu huyu atakaonekana yeye ni lioness,
Usianze. Sema mambo yamekula. Usianze.
atakaonekana yeye ni simba jike.
Ongelea kuhusu Jack tafadhali.
Ngoja, ndio lazima nitoke mbali nije mpaka nifike.
Hiyo mambo ya Lioness usiniletee yale yamenipata leo, yamenijaa kichwa, usinianze.
Haya, sikiza. Jack bwana, yeye mwenyewe uamuzi wake, mama yake hataki kuchukua uamuzi wake. Unaona, alisema mara ya kwanza, mwanangu wewe, mimi sitaki, simtaki Waja nini, nataka Husna, nataka Husna. Haya, mjomba wangu akatulia tu, hakutaka kumkasirisha mamake, manake huyu ndio mamake mzazi eh? Manake mamake zazungumza mambo mabaya, hata kule Paris asipande ndege. Wajua mzazi akikasirika na atoe kauli mbaya, mambo mabaya yatakupata. Umeona bwana? Sasa mambo yote haya dadangu ndio analeta balaa hii pamoja na shangazi huyu eh? Wanamlazimisha kupenda mtu kitu asichokipenda.
Wewe unajuaje akipendi?
Hakipendi kwa sababu gani?
Unajuaje ama ni wewe unamsukumiza?
Ngoja kwanza, sikiza bwana, sikiliza wewe shughuli mwa
Unajuaje siku zile alikuwa hapa ulikuwa umekuwa hiyo siku alikuwa anakubaliana Husna, ulikuwa wapi?
sikiza nikuambie, wewe ulisema utamletea Husna, ulileta Husna original na huyu yupi huyu mliyemfu
Nimemleta yuko yuko ndio utuambie ni yupi hata wewe. Hata labda ni wewe umemleta.
huyu mliyemleta Husna.
Wewe njama zako nazijua.
Sikiliza bwana, wewe sikiliza bwana, usipande watu vichwani hapa eh.
Wewe na Jack njama zako nazijua. Nitapanda, nitapanda.
Usizungumze bila kujua wazungumza nini.
Ninazungumza.
Unamtoa mtoto tonge mdomoni.
Nitamtoa mpaka puani.
Basi Huwezi kulazimisha.
Nitamtoa.
Sikiliza basi. Utachukua punda.
Nakwambia
Ngoja kwanza nizungumze.
Kama si Husna si Wanja.
Husna umemuumba wewe. Ana kwao pia.
Na wewe pia Wanja umemuumba.
Sikiliza, sikiliza.
Wewe Wanja umemuumba.
Sikiliza.
Unamtakia nini?
Sikiliza, sikiliza.
Pia unamtamani.
Sikiliza, sitamani mimi. Mimi nishakuwa mkongwe bwana.
Mkongwe gani?
Kwanza mimi ngoma sina sasa.
Mwanamume huwa zeeki.
Mimi tayari, mimi nishakuwa na wajukuu.
Hakuna Mwanamume hata akiwa na kidogo hivi anazalisha.
Angalia, sikiliza. Zamani sikiliza,
Mwanamume anatembea na gongo, anazalisha.
sikiliza nikwambie.
Na huko.
Sikiliza nikwambie.
Nyinyi mnapenda vitu ndogo ndogo, mnafikiri Unajifanya hapa Wanja, Wanja kumbe unamtaka wewe.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Kaka, nini imekuleta mwanzo?
Ngoja.
Mbona kelele, kelele zote?
Sikiliza, sikiliza dada.
Umemwita Sano, umuonyesha wewe ni mwanaume unapiga kelele.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Nataka kuambia nyie msiwe washabiki, msiwe watu wa fitna.
Tuambiane. Tumefitini nani?
Msiwe control hata huu watu.
Umefitini nani?
Kwanza huyu sister yangu huyu anamcontrol shemeji yangu mpaka shemeji yangu akiingia ndani ya nyumba amekaa namna hii.
Amependa.
Sijui ni chapati sijui ni chapati ulimkalia chapati.
Amezoea.
Angalia basi.
Umemsikia akilalamika?
Huyu naye ni mtu wa kuchochea. Sister yangu anawaka kuni na huyu naye
Ndivyo ulivyokorogewa na Wanja.
Ndio, ndio.
Unamtamani huyo Wanja.
Mpeni mtoto na
Hakuna kutetea jako kokote, ubinafsi wako mwenyewe. Ndio maana namwambia zungusha kiuno, zungusha shepu. Kama kweli ni Wajaku unamwambia nini azungushe shepu hapa?
Sikiliza.
Enda huko.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie.
Ah, shutu.
Eti nishute, nitashuta basi huko nyuma mpaka makochi hapa. Sikiliza nikwambie. Kibaya chajiuza, kizuri chapendeza. Wasikia? Wewe unavyofanya mambo haya unamfanya Jack awe kama Zuzu.
Ni Zuzu tayari.
Achanganyikiwe.
Ushamchanganya.
Achanganyikiwe.
Wewe mwanzo.
Mnamchanganya.
Kaka ndio umemchanganya.
Mnamchanganya.
Wewe.
Sikiliza nikwambie.
Wewe.
Wewe nakuuliza.
Wewe.
Wakati huo ukwenda kuolewa na mume wako, ulilazimishwa wewe?
Wewe Usinirudishe.
Mama yako alikulazimisha uolewe na huyu?
Wakale.
Sikiliza, sikiliza.
Hizo ni Usiniletee Hadithi za Abunuwasi usiniletee hapa.
Sikiliza nikwambieni. Hata wewe usituletee hadithi za Msolopogas. Wamjua Msolopogas?
Nakwambia kaka, hakuna kikao umeniita.
Sikiliza. Wewe kuanzia leo lazima ubadilishe mwenendo wako.
Sibadilishi.
Usimnyime raha mtoto.
Sibadilishi.
Usimnyime raha mtoto wako.
Nilikwambia utanipima. Enda ukapime watoto wako.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Wangu utanipimia hewa.
Utapimiwa.
Utanipimia.
Basi yule ni mwana, yule mtu mzima sasa.
Ai, ajiamulie kama mtu mzima.
Sasa mpe nafasi mwenyewe ajiamulie.
Kwani mimi namzuia nini?
Ni wewe.
Si ajiamulie.
Basi mwache.
Nimwache nini?
Ajiamulie.
Ah, basi ajiamua Husna.
Nimemshika.
Basi
Hapo sasa.
hata Husna.
Sasa
Husna ni mtoto wenu huyo. Husna ni mtoto wenu huyo.
Wanjani wako.
Mwacheni mjomba aoe pale anapotaka.
Wanjani wako.
Manake yeye ndo anasikia ile raha.
Mwache.
Manake yeye ndo
Hapo aoe Husna, mtoto wa Kiswahili, mtoto wa kushika dini, msichana amejitamba.
Dini ni nini kwanza?
Hiyo nini?
Tuambie dini ni nini?
Hiyo nini?
Dini ni nini?
Hiyo nini?
Basi mwacheni mwenyewe.
Mwache.
Mwacheni mwenyewe.
Mwache.
Anaweza kuolewa, anaweza kuoa. Sikiliza nikwambie. Sikiliza, sikiliza.
Kama bado ni wangu.
Wacheni kuzungumza kama kashiriku hapa.
Kama bado ni wangu.
Kama ni wako si wako, ni wa watu wote.
Wangu.
Anaweza kuoa, anaweza kuoa, anaweza kuoa hata kwa Attorney General.
Mimi nakwambia. Nakwambia mjomba, huo wakati wote.
Anaweza kuoa hata kwa Attorney General.
Umekuja juu, ukashuka chini, hakuna lolote limetendeka. Sasa ndo litatendeka.
Basi mimi nakwambia ile propaganda yako unamletea Husna feki, unamletea mahusna feki.
Basi wewe mwenye hiyo Wewe ndio
Basi safari yenu imekuja. Wewe kwanza, wewe tushasikia habari zako wewe.
Wewe ndio mwenye hiyo.
Wewe ndio mlimfungia yule mtoto wa watu kwenye room.
Wewe ndio mwenye hiyo mpango.
Wewe unasikia kikulacho kinguoni mwako. Huyu dada yako mwenyewe ndio.
Hakuna, wewe ndio mwenye mpango.
Ndio anaruka nini huyu?
Wewe ndio ulikuwa Wewe ndio ulikuwa na mamu.
Anaruka nini huyu? Wewe si ndio ulimfungia?
Wewe ndio ulikuwa na mamu.
Amesema mamu, wewe ndio mwenye hiyo mpango wote.
Alikuwa na mwanaume yupi kama si wewe kaka?
Mimi.
Wewe.
Wacha kunitolea macho.
Wewe.
Wacha kunitolea macho kama kinyonga hapa. Siri yako imejulikana.
Angalia masikio.
Na wewe sister, Usijidai wa meza meza ndani hapa.
nini?
Toa kauli yako. Dada yako huyu ndio kikulacho kinguoni mwako.
Kikulacho kinguoni mwako.
Kwa ushasikia mimi nimeenda kwa kina Wanja?
Wewe ndio
Ushasikia nimeenda kwa kina Wanja?
mlimfungia wa Husna.
Yaani, wewe moja
Yule Husna umemtafuta sister, sister yako ndio amekulet down.
Amekulet down nini?
Si mlimfungia?
Wewe na Mamu.
Si mlimfungia. Mimi nilikuwepo. Mimi
Wewe
kama ni Wanja ndio, lakini huyo Husna mlimfungia nyie.
Wewe ndio ulikuwa na mamu.
Wacha kuzungumza maneno kama mwenda wazimu.
Nani wazimu? Wewe kichaa.
Wewe umekunywa muratina wewe? Umekunywa gongo?
Wewe umekunywa nini?
Umekunywa gongo?
Umekunywa busaa?
Mimi hata si nikinywa busani sawa. Nishamaliza wakati nishazaa na watoto na wajukuu.
Na mimi na nini? Kwani mimi sina nini?
Wewe basi unaumbea. Wewe unaumbea.
Ulikuwa na mamu.
Wewe unaumbea. Wewe unaumbea sana. Wewe ni mdaku.
Najipange.
Wewe ni mtu wewe sikiliza nikwambie.
Nakwambia jipange kaka.
Wewe ni Wewe.
Nakupa sekunde wewe. Nakupa sekunde.
Sekunde gani?
Hapa ni kwangu.
Hata kama ni kwako.
Ni kwangu.
Hapa si kwako.
Kwangu.
Hapa ni kwa wote.
Kwa nani? Utaondoka.
Siondoki.
Mtaondoka. Kwangu mnaondoka.
Kama tutaondoka hapa na huo unafiki wako hapa, Unafiki wako wewe ndio utaondoka hapa.
Mtaondoka. Hapa ni kwangu mtaondoka.
Kusuluhisha nini?
Umekuja kusuluhisha nini? Umwambie ndugu yake aache unafiki. Kama ikiwa wewe umemtafutia Husna mtoto wako.
Msimamo wako uko wapi?
Ngoja nyamaza, funga mdomo. Funga bakuli.
Nakwambia msimamo wako uko wapi?
Msimamo wangu.
Mwanaume unayumba yumba kama mwanamke malaya.
Mnamdanganya Jackie.
Namdanganya.
Mnamdanganya mjomba.
Namdanganya nini?
Kwa hiyo msimamo wangu mimi ni Wanja.
Na mambo ya Husna inakuhusu nini? Inakukera nini mkunduni? Pilipili sio ile ya kwa shani.
Wewe wajua mkundu ulivyo?
Una kwani Unakunya na mdomo?
Unajua mkundu? Mkundu una maana yake nini?
Wakunya.
Si hata na wewe una mkundu.
Wangu Wangu na hauniwashi.
Wewe unakunya na nini? Wewe basi unakuwasha kwa sababu unatia fitna. Unatia fitna.
Wewe unatia fitna na dada.
Wewe ndio unatia fitna.
Wewe unaingilia mambo ya Mbona unaingilia mambo ya Husna?
Wewe unatia fitna. Wewe ndio. Mimi naingilia mambo ya Husna. Wewe ndio unaingilia mambo ya Husna kumfungia katika room ndio Jack hapa aingie wazimu.
Afanya nini? Aingie.
Hata umtie, hata dada yako huyu atatanika, atatanika. Itakuwaje wewe? Itakuwaje wewe uje umfungie Husna?
Kupe unataka vipi?
Mimi natakaje?
Unataka vipi?
Mimi natakaje? Mimi nataka Wanja.
Kamuoe. Mpande muende.
Nimuoe. Namuoa kwa nini?
Pandeni gari muende. Hapa kwangu kaka sikutaki.
Zungumza maneno ya busara, usizungumze kama mwenda wazimu mama.
Hapa kwangu sikutaki.
Ulipelekwa Mathare wewe? Ushaugua kichaa? Ushaugua wazimu?
Wewe umeniuguza.
Hapana, akili yako si sawa.
Wewe umeniuguza.
Na wewe ile operation ulifanyiwa sana sana, akili imeruka.
Wewe,
Kaka umetutia nini?
Sasa sikiliza. Mimi nimewaita hapa niwaambie mwacheni mtoto achukue chaguo lake.
Haiwezekani.
Basi kama haiwezekani, hamwezi kulazimisha punda kunywa maji.
Unajua Jack atarudi Paris bila bibi.
Wewe nakwambia.
Kwamba unajua Jack atarudi Paris bila mke.
Sikiliza nikwambie.
Kama si Husna Jack hakuna Kama si Husna Jack atarudi Paris.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sasa Husna feki.
Feki gani?
Husna wangapi umeleta?
Feki tumemjua.
Sasa mshamjua.
Nani ameleta?
Mshamjua.
Nani ameleta kama si wewe?
Mimi.
Na Jack wako?
Mimi namleta Husna.
Kama si wewe.
Wewe ndio umemleta Husna wa kwanza feki.
Feki mgani?
Huyu. Halafu unamleta Husna mwingine originale Husna, mnakwenda kumfungia kwenye room.
Kaka, acha nikuulize.
Huo ni utu huo.
Kaka nikuulize.
Nyie wauaji nyie.
Nauliza kaka.
Nyie ni mamadaras.
Kama wewe amefungiwa mpaka kwenye chumbani.
Nyie wauaji.
Kama hauna huo mpango.
Wewe ni
Dada huyu ana hiyo mpango.
Simamu amesema hapa. Wewe ulikuwa katika huo mpango?
Wewe ndio ulikuwa naye.
Mamu amesema wacha kuruka. Wacha kuruka. Wacha kuruka.
Wewe kaka.
Sikiliza na wewe.
Fanya kenye kimetuleta hapa.
Nimewaita na hiyo.
Nakwambia Wanja haolewi. Hata upasue hii dari na makelele.
Basi kama haolewi ataolewa.
Haolewi. Wanja haolewi. Nishakwambia. Iwe Husna amefungiwa, hajafungiwa, haolewi.
Kwa hiyo nyinyi ni wanafiki.
Haolewi.
Nyinyi ni wanafiki.
Boma.
Nyinyi ni wanafiki.
Sasa ndo nataka kukuonesha.
Nyinyi ni wanafiki.
Nataka kukuonesha rangi zangu vizuri. Wanja haolewi.
Hata utoe rangi za kinyonga.
Wacha kusema, oh, sijui nimekalia bwana wangu, sijui nimekalia Jack.
Toa rangi za kinyonga zote nizione hapa.
Wote ni wangu, Jack bwanangu, wote ni wangu.
Huyo si wako, huyo ni mtoto wa watu wote.
Mtoto gani?
Mtoto wa watu wote.
Ulikuwa nikimpata.
Hata
Ulikuwa unanipepea pepea nikimpata.
Hata ungekuwa na mimi ungempata.
Pata wapi? Wewe mwanzo uko na nguvu ya kupatia mtu mtoto atoke kama Jack.
Yuko.
Uko.
Ulijaribu, jaribu basi.
Siwezi jaribu, tayari ushakwisha wewe.
Sikiliza nikwambie.
Greasing kwisha utajaribu.
Ngoja nikwambie, ushaona mtu akilala na dadake?
Wewe achana mimi wewe. Wacha, si wewe ndio umetaka umesema nijaribu.
Wewe si ushaona mtu?
Umeniambia nijaribu.
Si umeniambia nguvu imekwisha?
Imekwisha.
Jaribu basi.
Jaribu nini?
Kissing cousin.
Kwenda huko.
Kissing cousin.
Kwenda huko.
Hujajua kuna kissing cousin.
Sijui, hebu enda kwako.
Wewe ni kazini yake.
Kuna kissing cousin basi.
Enda kwako.
Leo kazini yake.
Kissing cousin waijua?
Kazini yake leo.
Wajua kissing cousin wajua?
Kwenda huko.
Mwajua nyie kissing cousin?
Shenzi. Ushuzi kazi.
Hawa ndo wasagaji hao.
Ujuzi gani?
Wasagaji hao.
Nyie
LBG
Wawacha wabakaji.
miji
ubaka tu.
mama mmejaa.
Hadi
Mtu
Alhamdulillah wamejaa.
zunguka shepu, zunguka shepu.
ngoja.
Kumbe shepu unaitamani.
Utamani wewe mwenyewe.
Niliambiwa natamani.
Unatamani, umetoka kusema sasa kazi unaiweza.
Si afadhali basi nitamani kissing cousin shepu. Si afadhali nitamani nyie kissing cousin.
Nani atamani wewe?
Kissing cousin.
Mimi nakwambia huwezi nipata.
Wewe nikikupata na wewe kwa kitanda
Kissing cousin.
Hata ningekuwa mimi ni dada
asubuhi na hapa.
We chuma mzee ndio sawa sawa.
yako. Ningekuwa mimi hata si dada yako.
Chuma basi kissing cousin basi.
Siwezi angalia hata mahali
Chuma mzee ndio chuma sawa sawa.
Uko na nini wewe?
Angalia wembamba wa reli.
Una nini wewe?
Wembamba wa reli treni yapita.
Nikipata nimelala na yeye najinyonga.
Wembamba wa reli we mdomo tu. We mdomo tu.
Najinyonga. Wewe uko na pua?
Wembamba wa reli bwana, treni yapita.
Wewe uko na pua? Wewe uko na
Wembamba wa reli treni yapita nawaambia.
Ona venye amesimama masikio ni kasi nini?
Unaona? Tembo aliuawa na kasungura.
Ehe.
Kwa hiyo usije ukajiona wewe ni zinga, Unauawa tu na kachura.
Ah, acha nikuulize
Eh.
Unajua huwa
kaka, unaongea.
Nyie sikizeni niwaambie.
unajua nini Stano?
Nyie mmechelewa.
Huwa debe tupu alikosi kelele. Wacha lipige kelele.
Nyie mmechelewa.
Ili debe tupu.
Nyie mmechelewa. Nyie sikizeni niwaambie.
Ili debe tupu. Kwake hana sauti huyu.
Sikilizeni niwaambie.
Anabweka hapa, ngoja arudi kwake.
Debe tupu vipi?
Ananywea.
Debe tu mimi nanywea. Jaribuni basi muone.
Yule ndo anakuweza.
Jaribuni.
Ngoja uende Tanga unaenda kuwekelwa mangumu ulikuwa wapi?
Kissing cousin.
Ndio maana amekatalia hapa kwangu mimi
Nimesema kissing
Anajua kenye kinamngoja huko.
sikutaki.
cousin basi.
Huyu anabweka hapa.
Kissing cousin. Sibweki nasema.
Unabweka.
Jaribu basi uone matokeo.
Debe tupu. Debe tupu.
Kissing cousin. Kissing cousin.
Jaribu nakwambia nikijikuta na wewe najinyonga.
Umbwa mwizi.
Basi jinyonge na maana yake niko na wewe. Si niko na wewe.
Nikijikuta, sijajikuta.
Na mimi nitapenda vipi vitu zilipendwa bwana? Siku hizi watu wanataka digital.
Nikijikuta na wewe najinyonga.
Siku hizi watu wanataka vitu digital, sio analog bwana.
Ndio maana unataka wanja, unamdanganya mtoto wanja.
Jimama wewe waingia, sikilizeni, waingia sikilizeni, waingia na jimama kwenye hoteli waambiwa yule ni house boy au ni friend.
Akishamuoa umchukue. Ndio maana unamtaka wanja digitali.
Maana yake jimama linjaa. Sasa akitembea na mimi naonekana kama kasungura. Inaonekana mika.
Siku hizi mnataka vono.
Siku hizi sisi tunataka
Mnataka vono. Mkilala msilalie mifupa, mnataka kusikia masipring.
digital.
Digital ukwaju.
Digital bwana.
Ndio maana unadanganya Jaka kuaoe wanja umchukue.
Digital bwana. Ndio mimi
Akishaenda Paris ubaki na wanja.
nataka Jack achukue digital, sio analog.
Ndio akuachie, akuolee.
Dada chana huyu umbwa mwizi
Akuolee.
Sikilizeni niwaambie, sikilizeni niwaambie.
ubweka tu.
Debe tupu.
Sikilizeni, debe tu.
Aliishi kelele.
What?
Lakini chuma nzee ndio chuma, chuma nzee ndio chuma yenyewe.
Debe tupu.
Kaka nikuulize.
Ndio unataka wanja sasa.
Kwa hiyo nitamtakaje wanja
Na umechana
Unamtaka
nitamtakaje vipi
unatuambia
na mama chuma
mkaza mwana?
inatuhusu nini?
inatuhusu nini?
Nitamtakia nini mkaza mwana?
Madada zako chuma yako
Mimi
Unamtakia nini?
inatuhusu nini?
napiga jia Jack achukue manyanga.
Kwenda huko kujua wewe.
Nyie mwaleta vitu vijitu visivyoeleweka hapa.
Utaviona rangi ya dhahabu.
Sasa mwaleta feki feki.
Huyo feki umemleta wewe.
Mmemleta mimi?
Ameniambia nilikuwa na mwanaume akimsaidia kufunga ni wewe.
Kama si wewe.
Hakuna. Nyie wacheni mambo yenu, msiharibu, msiwaharibu vijana.
Huyo feki ni wewe, huyo feki ni wewe.
Sikilizeni niwaambie. Sikilizeni niwaambie.
Usitaki kusikia. Na kama yeye ndo umetuitia hapa hakuna mkutano wowote. Sitaki kusikia.
Utasikia.
Sisikii.
Utasikia.
Muone.
Utasikia.
Sisikii.
Sasa nakwambia kitu cha mwisho.
Nakwambia Jaka hoi wanja.
Sikiliza nikwambie, sikiliza sugar mami nikwambie.
Jaka hoi wanja. Sugar mami ukwaju.
Sugar mami sikiliza.
Sugar mami ukwaju, ulimpatia mtoto wako ukakuwa sugar mami.
Sugar mami, sugar mama sikiliza nikwambie sugar mama sikia sugar ndio.
Ulimpatia mtoto wako ukakuwa sugar mami. Na wewe sugar daddy. Kani sugar mami wewe sugar daddy.
Mimi sugar ndio. Mimi sugar daddy. Unataka mali ngapi?
Nione hivyo. Mali ngapi ukwaju?
Unataka milioni?
Milioni utoe wapi wewe?
Unataka ndege?
Milioni utoe wapi ama ni kunyonya matako ya Jack kama kupe?
Unataka nini? Unataka helikopta?
Milioni utoe wapi ama ni kunyonya matako ya Jack kama kupe?
Unataka helikopta? Unataka helikopta?
Umekuwa kupe.
Sugar mama.
Unanyonya hata uanguke.
Sugar mama, unazungumza na sugar daddy.
Sugar mama ukwaju. Sugar daddy wako.
Unataka baskeli ya kuendesha au baskeli ya kukaa?
Kwenda huko, kwenda huko.
Angalia sana.
Nakwambia hizo kaambia wale watu wa kwenu sisi Shtui wewe.
Sikilizeni. Nyie ni wale, nyinyi ni wale, nyinyi ni wale, nyinyi ni wale zilipendwa.
Hivyo ndio lugha zake, si wanao wale watu wa Tanga. Si watu wa Tanga. Nakwambia utaona wale wa mama wa Tanga wa shamba wale.
Nyinyi ni wale zilipendwa.
Wale wa shamba wa
Kwa taarifa
Nyinyi ni, sikilizeni
Tanga wale.
yako, pesa ya Jack imepungua.
niwaambie, mimi ndio sugar daddy.
Sai Jaka hana pesa.
Jack hana
Jaka hana
Mimi ndio sugar
pesa,
pesa.
daddy.
zimepungua.
Jaka hana pesa.
Mimi ndio sugar daddy, chuma nzee, chuma chenye nguvu.
Jaka hana pesa. Usipojihadhari utarudi Tanga mguu.
Naendesha farasi huku napiga mluzi.
Wewe unaweza panda hata stairs.
Naendesha farasi huku napiga mluzi.
Hata ngazi unaweza panda wewe.
Mimi nimekula vyakula vya mizizi. Nikishindwa natafuna mzizi.
Tafuna.
Na ngoma inaendelea uwanjani.
Gani?
Lakini nyie pale uwanjani
ATM sasa uko nayo.
Huyu akipanda
sikilizeni.
Mwambie ATM saizi uko nayo ya Jack.
ngoma huyu. Akipanda ngoma atakufa kaa kuku wa kideri juu ya mwanamke huyu. Ushaona kuku wa kideri venye anapapatika huyu?
Ningekufa basi kabla ningekufa kabla sija ningekufa ningekufa kabla sijakutana na nyie basi.
Huyu. Huyu sasa akipewa ngoma dadangu kama kuku wa kideri. Nenda huko.
Chuma nzee bwana.
Ile wakati nilikuwa nakuamini lakini sasa hii huwezi ndugu yangu.
Chuma nzee. Wembamba wa reli, chuma nzee.
Kuna wakati watu walikuwa wanapapatika, sikatai.
Wembamba wa reli, treni yapita.
Kwa nini hutaki nizungumze? Kuna wakati ulikuwa unapapatikiwa lakini si sahi.
Haya zungumza.
Sasa umekwisha.
Wakati gani?
Grisi zote kwa magoti hakuna.
Ni grisi hiyo, lakini mahali pengine pako sawa.
Hakuna.
Basi kissing cousin.
Ndugu yangu hakuna.
Kissing cousin tuone.
Wakati ulikuwa unapapatikiwa ndugu yangu na ujua sahi
Napapatikiwa kwa sababu ya ile game.
Ile wakati ilikuwa sahi hakuna.
Maradona nyuma. Maradona nyuma.
Hakuna sahi.
Messi nyuma.
Sahi imeisha.
Mzee anapepea pale.
Na nikuulizaje?
Niulize.
Ulikuwa umekuja kutengeneza nini hapa?
Mimi nimekuja kuwakanya kuambia kwamba ngoja na mimi nimekuja kuambia, sikilizeni.
Kutukanya nini? Mimi nakwambia Wanja olewi kwa boma yangu.
Sasa wacheni mambo ya utani.
Hata olewa.
Nimekuja kuambia.
Hakuna utani. Hiyo yote mimi nilikuwa serious.
Ngojeni niwaambie.
Wanja olewi hapa.
Wanja ataolewa kwa ruksa ya kwa ruksa ya Jack.
Kwa ruhusa ya nani? Kama Baba Jack. Kama Baba Jack ametoroka ameenda, wewe ni nani?
Mimi ni mjomba wake, mimi ni mjomba wake.
Who are you? Mjomba wake ndio kusema nini?
Chuma nzee chenye nguvu.
Kusema nini?
Chuma nzee chenye nguvu.
Baba, wacha tuone mimi na wewe.
Sikilize nikwambie. Si mmeleta hapa. Sikilize nikwambie.
Tutafikishana mahali unataka.
Sikilize niwaambie.
Nimeleta na kukaingia.
Mmefeli mtihani.
Hatujafeli.
Huku hayuko, kule hayuko. Unkula huu.
Mimi nakwambia kama si Husna.
Huku hayuko, huku hayuko, kule hayuko.
Mimi nakwambia kama si Husna, Jack anarudi Paris bila.
Mmekula huu. Anga basi huku hayuko, huku hayuko, kule hayuko. Mmekula huu.
Unajua unishtue ndugu yangu, debe tupu tumekuzoea.
Najua, lakini sasa wewe
Tumekuzoea debe tupu, kazi ni kubayuka.
sawa, hata kama mimi hata
Ikifika saa ya kukula ulete chakula ukule upate nguvu tena uanze bebe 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 bebe. Ndio kazi yako. Chakula hakuna umpatie, nguvu imeisha.
Mbwa mwitu, weka tu pesa babu.
hata useme nini.
Chakula hakuna, si umpatie ale.
Sawa, ngoja niwaambieni.
Unatuambia nini?
Anakula kwa nani?
Sikilize niwaambie.
Unatuambia nini?
Nataka kuambia kitu kimoja.
Sitaki kusikia kama ni mambo ya Wanja usituambie.
Nataka kuambia kitu kimoja.
Kama ni ya Wanja usitamke.
Sikilizeni niwaambie, sikilizeni niwaambie. Msijifanye ngoja.
Siwezi jifanya mimi mwanamke. Siwezi jifanya.
Basi
Lazima nifanywe.
lazima ufanye. Basi lazima ufanye na kitu chuma nzee chenye wembamba wa reli.
Hiyo yangu ni mzee pia.
Basi sawa. Basi ya nini kudharauliana mzee kwa mzee? Sasa mzee kwa mzee, treni yaenda. Wembamba wa reli, treni ya pita.
Kaka. Kaka, hapa ni kwangu.
Kaka ugonjwa wa kidole.
Hapa ni kwangu.
Kaka ugonjwa wa kidole.
Kelele umpige imetosha sana.
Una kwako wewe hapa.
Unajua hivyo ndio huwa anaenda kupiga kelele.
Wewe si umeolewa tu hapa. Wewe ni kwako hapa.
Hivyo ndio
Wewe kesho utaambiwa na wewe kwenda.
huwa
Wewe pia kesho utaambiwa kwenda kwa fitna zako.
na nani?
Na nani?
Hiyo miaka yote kama hajafukuzwa sasa hivi wewe kama umefukuzwa kwako, umekuja
Na nani? Na nyani Kilimani.
Huyu amfukuzwa.
kutangatanga Nairobi.
Mimi nina palace. Mimi nina palace.
Umefukuzwa. Na kwa ile ngumi unaenda kupoa kule na ule ji mwanamke la kitanga.
Nafukuzwa na nani mimi? Nafukuzwa na nani?
Utaona moto wewe.
Nyie kwanza mshakwisha nyie.
Nakwambia Jack hana pesa.
Mimi na kwa
Mwambie uko na
Usipojihadhari.
kama hana pesa angefua
ATM. Mwambie ndio umechukua ATM.
ile dola 2,000 hana pesa.
Usipojihadhari. Nilimwachia yule mama.
Ulimwachia basi, ile ni pesa si pesa?
Maskini ajisaidie naye. Maskini imeisha. ATM ninayo mimi.
Unajuaje? Unajuaje?
ATM ninayo mimi. Nimeona hii hapa.
Mwambie una ATM. Ona vile napaparika kusikia hivyo.
ATM ninayo mimi. Nakwambia usipojichunga unarudi Tanga mguu wewe.
Mbona paparika?
ATM ni titi au ni karatasi?
Iko hapa.
Mimi sitaki titi bwana.
Si titi ATM ninayo.
Mbona nipigia titi?
Si titi ndo nimeweka ATM. Si yule mama aliyeka $200 nikajua hapa ndio safe.
Silitaki, nataka mimi nataka kitu cha sawa sawa.
Nilijua hapa ndio safe place. ATM hii hapa.
Nyie bwana, nafikiri mkazinduliwe.
Wewe ndo kazinduliwe.
Maanake akili zenu si zenu.
Pesa zimeisha. Pesa zimeisha.
Akili si zenu.
Sasa
Hakuna pesa.
Akili si
mtu mzima kama wewe kwa dada
Madola
wewe.
yako kupiga kelele kwa dada yako kila siku.
ATM nimeichukua.
Sasa wewe na nyie.
Kwa kelele kwa dada yako kila siku na nini wewe?
Nakwambia sahii akitaka hata kwenda town ananiomba nauli.
Mimi.
For your information Jack. Wewe unaniomba, wewe ni nani wangu? Wewe huwezi niomba.
Na kuomba kitu gani wewe?
Huwezi niomba. Wala siwezi kukuongelea wewe.
Si afadhali ni muombe Stano.
Nakuongelea wewe kama nani? Sijasema uniombe. Nani amesema wewe unaniomba?
Sikilizeni, umesema na kuomba.
Sikia maneno vizuri babangu.
Sikilizeni niwaambie basi. Msimtoe mtoto tonge mdomoni.
Nishamtoa kitambo.
Mwacheni mtoto,
Nishamtoa yule mtoto, babake alishakujia mizigo hapa.
mwacheni mtoto.
Mwanzo naomba Mungu mkienda huko mupigwe.
Tupigwe na nani?
Nasikia Jack ashaenda.
Basi nataka kukuambia,
Jack si ashaenda. Naomba mfurushwe.
nakwambia wewe waweza kulazimishwa kula kitu ukitaki.
Na itabidi itategemea.
Wewe waweza?
Itategemea ni wakati gani.
Waweza kulazimishwa kitu?
Naweza kulazimisha.
Basi msimlazimishe Jackie.
Mimi nitamlazimisha, ni mtoto wangu.
Basi tutajua.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Tutajua
Niko na a very big role to play kwa Jack, ni mtoto wangu.
role gani?
Hiyo utaijua.
Hakuna role yoyote.
Utaijua.
Amechagua.
Nakwambia utajua.
Uamuzi wake ni mwisho.
Si mmeshasema nimemkelia, nimekalia baba ndio nataka kuonesha nimemkalia.
Sasa wewe si ulisema wamletea Husna?
Nakwambia ndio nataka kumkalia vizuri.
Ulimletea Husna?
Hiyo si shida yako. Mwanzo haikuhusu.
Urongo.
Mwanzo kuanzia leo sikuhusishi na jambo lolote kuhusu Jack. Kwa hivyo hata mambo ya Husna hayakuhusu ndewe wala sikio.
Urongo. Urongo, urongo. Mimi na hapana, mimi nimekwambia sikiliza nikwambie.
Hayakuhusu ndewe wala sikio. Utajiingiza kwa nguvu. Utajiingiza kwa nguvu.
Sikiliza nikwambie.
Utajiingiza kwa nguvu.
Sikiliza nikwambie.
Utajiingiza kwa nguvu. Wewe wako walikuwa wakioana nani?
Ikihitaji nguvu. Okay, ikihitaji nguvu itaingiza kwa nguvu.
Hakuna.
Ikihitaji nguvu itaingiza na nguvu.
Nakwambia kama niko hai hakuna.
Basi tuone.
Jack ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako si wako, ni mtoto wa watu wote.
Watu wote ulikuwa wapi wewe?
Wewe nakuuliza.
Mwanzo hata wakati ule nilikuwa nikisumbuka na school fees ya Jack, alikuwa na pesa, mbona hakumsaidia?
Sikiliza nikwambie.
Sasa hii ametokea wapi?
Sikiliza nikwambie.
Umetokea wapi sasa? Sikiliza nikwambie, unaniambia nini? Unaniambia nini?
Sikilizeni nikwambie. Sikilizeni, msijifanye.
Wewe hakuna.
Sikilizeni niwaambie.
Sasa ile nimekaa nasikiliza unirushie bomu, hutanirushia bomu mimi.
Msirudi.
Muone. Mwangalie vile.
Mmechelewa.
Kuchelewa, wewe ndio umechelewa.
Mwaleta mahusna feki.
Wewe ndio umechelewa. Hiyo imekuuma, wewe ndio ulimfungia kwa ile room.
Mwamconfuse mjomba wangu. Huyu ndio amemfungia kwenye room.
Uma sana.
Umekuuma sana.
Wewe umeambiwa maneno hapa, kwani wewe husikii?
Sisikii.
Nenda kazibuliwe masikio.
Sisikii.
Basi nenda ukazibuliwe masikio.
Mwanzo wewe sikusikii.
Wewe ndio ulikuwa na mamu.
Huyu ndugu yako huyu.
Ulikuwa na mamu wewe.
Umemfungia wewe.
Wewe ulikuwa na mamu.
Wewe ulimfungia.
Ulikuwa na mamu mkimfungia Husna.
Uliniona niko na mamu?
Nani mwingine?
Amesema mpaka mtoto anazungumza Kijaluo hapa.
Wewe unakisikia Kijaluo kenyewe?
Nyie wanafiki.
Unasikia Kijaluo yenyewe?
Nyie ni wanafiki.
Ama kimbelembele anazungumza Kijaluo, anasema nini kwa Kijaluo?
Nyie ni wanafiki.
Anasema nini?
Ukisema nini? Rudia vile amesema.
Rudieni.
Rudia amesemaje?
Hata huyo mamu ana bibi.
Rudia vile alivyosema.
Si unasema unapenda.
Nirudie mimi si wewe umesema nasikia Kijaluo, mimi nasikia Kijaluo.
Umesema umesikia?
Nyamaza. Si amesema.
Amesema kwa Kijaluo nyie ni mafala.
Mtume.
Mmechelewa.
Amesema kupima ama amesema kufanya?
Hakuna, amesema hawa kina mama ni mafala. Wakati wao umepita. Wako analog.
Sumuoe. Ana bwana, ana mwanamume.
Ni muoe nani?
Unataka chumareli mamu? Na uchachao sana joto bado.
Oh, Leo ni leo, leo ni leo, tutauona mpambano kweli, si urongo, ukweli ndio huo.
Hakuna lolote. Debe tupu.
Kata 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 kata, wala usiogope.
Haunisikii, kata. Kata. Nitakata.
Kata kata, atakata wanja sasa.
Kata. Na kata kata Husna. Utaona.
Shauri yako.
Kata kata.
Utangoja utangoja mpaka utoke kutu.
Wewe ndio utangoja. Nakwambia wewe ndio utangoja.
Utangoja
Wewe ndio utangoja.
mpaka utoke kutu.
Hello, Stano. Mimi nashindwa kaka amekuja kusema nini kwa sababu simuelewi.
Sikizeni niwaambie. Sikizeni niwaambie. Mimi nawaambia kwa sababu mnanikasirisha.
Nakukasirisha nini?
Nasema hivyo kwa sababu gani?
Nenda kwako. Huku ni kwako.
Sikilizeni niwaambie. Mimi nasema hivi, Na inanibidi nipaze sauti kwa sababu mnamnyima Jackie haki yake ya uamuzi. Sawa? Wewe ni dadangu kweli na unaona mbele na una imani katika nafsi yako, Lakini pako mahali unafika dadangu kama unapotea, na lazima tuambizane. Wewe mbona mara nyingi wananiambia brother, pale ulifanya hivi ulikosea. Mimi nakubali.
Kwa hiyo mtu anapoambiwa kosa lake asikatae kukubali kosa lake.
Sina kosa. Sina kosa.
Kusema vipi?
Sina kosa.
Kosa lililopo ni kwamba mna mbughudhi mjomba pale, mtoto mpaka anakaa kama hayuko katika dunia hii, eh?
Buguze nini?
Akienda kwa shangazi yake huku kofi, akienda kwa mama huku ndio huyo teke.
Akienda kwa mjomba na mnyafura.
We, mjomba, kaka. Nisema hivi. Si mimi namnyofura. Nampa kofi. Sasa hivi siwataki kwangu.
Mpaka mimi.
Dada, si kwa ubaya. Unaona venye hii unasikia hii kero?
Mpaka mimi. Kwa hivyo yanayofanyika ni ya ukweli.
Sio kweli.
Kwani si unatufukuza
Unasikia kakako venye anaongea?
Kwa hivyo yanayofanyika ni ukweli.
yeye alio manake asikia aibu sasa, atufukuza manake siri ishajulikana.
Kwa hivyo mimi ni mshiriki.
Unamwona huyu tabia zake?
Siri ya mtungi, sikiliza nikwambie.
Hampi shemeji yako nini adabu?
Hata utoke jasho pua.
Hampi shemeji yako ampatie heshima.
Ngoja nikwambie.
Kunguruma kwa nyumba yangu kila siku. Yote ni sababu ya Jack.
Kwa hivyo unatufukuza.
Si wafukuzi dadangu. Nakupenda tu sana.
Unatarajia saizi niende wapi?
Mimi sijakataa. Wacha hizi kelele zote pia tupeleke kwa Jack.
Sasa umemaliza?
Ndio tumuone kakako yu ataenda wapi, atalala wapi?
Sawa, umemaliza.
Kakako tuone atalala wapi, chumba gani atalala.
Sasa nasema hivi, eh? Siri ya mtungi,
Sababu nimempa mpaka chumba, hana aibu.
sikiliza.
Tena yeye ana mpango ile ya kumfungia Husna ndani ya store.
Kweli wewe katika fikra zako mimi naweza mfungia Husna?
Mimi nimechanganyikiwa.
Unamfungia kwa sababu haumtaki Husna, ulikuwa unamtaka Wanja.
Mimi silikubali.
Umenichanganya.
Silikubali.
Niko njia panda.
Silikubali. Ngoja.
Maneno mengi sitaki.
Sikiza.
Nimesema kakangu funga virago.
Ngoja basi, ngoja nimalize. Sister. Siri ya mtungi aijuaye ni ukata. Ule ukata unaoingia kwenye mtungi wa kuchota maji ndio unajua, ndio ngoja nimalize.
Nimekwambia kaka, huwezi nikosea heshima kwangu na mme wangu na watoto wangu.
Ngoja nimalize basi. Ngoja nimalize. Hata mimi na mke wangu pia.
Kila siku kelele zako. Nenda, nenda, ondoka.
Hata mimi na mke. Tuliza mizuka kwanza.
Ondoka.
Kwa hiyo sister, ngoja nikwambie.
Utaondoka.
Sawa, tutaondoka. Hasira zote hizi nini? Ishajulikana.
Ishajulikana. Wewe unanguruma kwa hii nyumba yangu kama mwanaume na nina mume.
Umesikia? Umemjua. Hata mimi na mke.
Nenda kangurume kwako.
Basi sasa wewe, basi wacha fitna.
Kangurume kwako, si kwangu. Si kwangu.
Wacha fitna.
Ondoka.
Wacha fitna.
Ondoka. Wewe umemfungia Husna wewe na mamu, umebadilishia.
Wewe sister unaweza kukubali mimi nimemfungia Husna?
Kaka, amka tukafunge virago, tushaambiwa twende. Unabembeleza nini?
Waweza kuwa sasa masibembelezi.
Unabembeleza nini? Si amka twende.
Mbembeleze na bado yuakula.
Huyu ndio.
Bado kwa kina Wanja hakosi.
Wewe umetuambia twende. Nini?
Wewe unaenda kwa mwanao, yeye anaenda wapi?
Si umetuambia twende.
Yeye aende basi kwa kina Wanja, anaenda kwa mtoto wako kufanya nini?
Mwangalie macho yanamtoka kama kinyonga. Manake ajua ule ubaya aliofanya.
Ubaya gani? Na shinda wewe mwenyewe unaenda kukula pesa ya Jack na mamake Wanja.
Pesa gani? Pesa gani? Jack yuko Ulaya.
Amka.
Ondoka.
Amka twende.
Twende.
Amka.
Ondoka kwangu sikutaki.
Amka.
Chukueni mabagi yenu out.
Tunaenda, wacha kelele.
Wacha fitna dada.
Mimi ni mtu niko na kwangu.
Mwanzo kaka wewe utatoka.
Kaka ugonjwa wa kidole.
Twende kaka.
Naondoka.
Na wewe vile vile utakuja fukuzwa hivyo hivyo
Nafukuzwa nini?
Twende kaka.
unavyotufukuza
Nilishapanda mizizi.
Kwani
kwa sababu ya mdomo wako.
Mizizi nilipanda.
kaka una kwako?
Na kwangu.
Na si twende, unapiga kelele za nini?
Na mkanya huyo aache mdomo.
Nenda nauli hauna.
Eti sina nauli.
Hauna.
Kaka twende.
Dadangu atanipa hapa.
Nilijua lazima urambe. Unatapika na huku na ramba.
Na wacha nirambe lakini na nitashiba lakini.
Ramba matapishi.
Tumesema waende.
Waende. Kelele za kaka zimenichosha. Yule mamu ni kama alipanga plan na kaka kumfungia Husna kabisa. Kwa sababu hizi kelele zote ni kaka uleta. Huyo mnamwita mjomba ako hivi. Akili zake zote Wanja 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 Wanja. Sasa badala ya kelele mingi waende kwa Jack kwa kwake. Si uko na kwake? Wakae kwa Jack.
Ladies and gentlemen, I'm your Umbea Master, ukipenda niite Stano, and you're watching the leading channel, eh? It has to be Pastor Show. What next? Let's meet in a bit. Subscribe, like, comment, and of course, Share widely this piece of banger. We.